Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro. Serikali mkoani Tanga imesema itahakikisha zao la mkonge linaimarika kutokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa zitokanazo na zao hilo duniani yanayolenga kuachana na matumizi ya bidhaa za plastiki ambazo zina athari kwa jamii. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima wakati wa ziara yake ya kukagua ukarabati wa mashine za kuchakata mkonge ambazo awali zilikuwa chakavu, hali iliyosababisha kushuka kwa uzalishaji wa zao la mkonge.
Mahitaji ya zao la mkonge dunia nzima yameongezeka sana, kwa sababu watu wanataka kuondokana na bidhaa za plastiki. Mbadala wa kamba za maplastiki ni kamba ya mkonge. Pale ambapo watu walikuwa wanatumia makapeti ya plastiki, sasa tunataka tufute yote yale. Hakuna kuuza makapeti ya plastiki, tuna makapeti ya mkonge.
Balozi Ali Siwa ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kutoka Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Hapa anaeleza namna walivyorudisha deni ambalo awali ilitoa mkopo kwa kampuni ya Katani Limited iliyokuwa wakimiliki mashamba ya mkonge mkoani Tanga, huku afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana Elizabeth Kalambo akaeleza ukarabati wa mitambo wanayofanya kwa sasa.
Kazi kubwa muhimu ya kurudisha deni ambalo Katani Limited ilikopa NSSF na halikurudi. Sasa tumechukua mitambo hii kama mnavyojua ili tuweze kuokoa fedha zile. Zile fedha si kodi ya wananchi, ni michango ya wanachama.
Hatua ya kwanza ni kufanya uboreshaji wa hiyo mitambo ambayo kwa hapa Mwera tulifanya uboreshaji wa ile mitambo katika kiasi hicho kidogo, ila kwa Usambala inafanyika katika ile major maintenance. Tukimaliza Usambala ndio tutakuja kuhamia Mwera, lakini pia tukafanya uboreshaji wa vichanja.
Kwa upande wao, bodi ya mkonge Tanzania wameeleza ongezeko la bei mpya ambayo ni mikakati kwenye zao la mkonge, huku baadhi ya wafanyakazi wakifafanua manufaa wanayopata kupitia umiliki wa kampuni mpya tanzu ya Sisalana.
Nataka niwafahamishe kwamba tumepata bei zilizokuwa nzuri sana, tunaziita bei za kimkakati za kuhakikisha kwamba zinachochea uzalishaji wa madaraja ya juu ya mkonge. Daraja la 3L litakuwa linanunuliwa kwa shilingi milioni 4 na laki 1 kutoka shilingi milioni 3 na laki 9.
Kibarua kinatusaidia kuamua mahitaji yetu mbalimbali, kusomesha watoto wetu.
Hapo mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu sasa hivi mshahara wangu naupata. Kwa hiyo nashukuru NSSF na Sisalana.
Kwa sasa zao la mkonge limeongeza uzalishaji na kufikia daraja la kwanza lenye ubora unaohitajika kote duniani. Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro.